Yeah, real time. Yeah, nimepata fare kuingia kwenye share ya mlango wa mbinguni kupitia chuo cha Sayuni. Nimepata fare kutoka kwa Mungu. Yeah, kupitia Yesu. Yeah, kuja kwa malaika, kuja kwa Yohana. Yohana mpya ni hakika tunapokea tulosajiliwa makabila 12. Ufunuo sura ya 7 baada ya tukio la Ufunuo sura ya 6. Yeah, sura ya 6, jua, nyota na mwezi kuanguka baada ya kutiwa giza. Yeah, sasa tupo nchi mpya, mbingu mpya, kwenye ghala tumevunwa baada ya kukomaa kwenye shamba. Yeah, tulipotupiwa nyavu hatukung'ata nyavu. Yeah, tukafurahi kwani tuliona shavu kuja kutolewa upumbavu kwa kupewa neno lililofunuliwa, neno ambalo limetuleta kwenye asali na maziwa. Tumejua uhalisia wa kimwili, utimilifu wa kimwili wa unabii kupitia mchungaji wa ahadi. Yeah, Yohana mpya. Yeah, aliyeona utimilifu wa kimwili wa unabii. Yeah, haipingiki. Ufunuo sura 22 mstari wa 8 inaeleza kwamba yeye ndiye aliyeona na kusikia, na ndio maana ana jukumu la kushuhudia. Ufunuo 22 mstari wa 16 tunaona aliyemwagiza, aliyemtuma, anamwagiza Yesu sema, mimi Yesu ndimi nilimtuma malaika wangu kwa Yohana. Ina maana aje ashuhudie kwenye makanisa ya ulimwengu, makanisa ya kitamaduni ambayo yalishatupwa kwa mbinguni. Yeah, kupitia mtu mmoja ambaye Bible imeeleza kwamba aliona na kusikia. Leo naona anashuhudia, ni Yohana mpya anashuhudia kile alichokiona na kusikia kwenye uhalisia. Yeah, kwenye eneo la utimilifu wa Ufunuo, huyo aliona na kusikia. Njoni wote tuweze kumpa.